Tulizungumzia mwanamke anakwenda kwa mganga, yani mchawi huyu, ili akafanyiwe tiba ile, si tiba, akafanyiwe uchawi wa kumkamata mumewe. Tukasema kwamba kuna vitu ambavyo mwanamke anaagizwa na yule mganga. Kwa mfano vitu gani? Maana anasema wabil mithali yatadhihu almaqal. Mtu anaweza akaagizwa nguo, kaniletee shati lake au kaniletee kitambara chake anachojifutia jasho, au kaniletee kofia yake, au kitu chochote chake katika nguo. Yushtaratu alla yakuna jadidan, yani sharti kisiwe ni kipya, awe ni kitu ambacho ameshakitumia, amekitumia, au an yakuna hamila liirqihi, arqihi, yani au kiwe kina jasho lake. Kwa hiyo chatakiwa kile ambacho ashakitumia au tayari ndio amekivua pale kina jasho na nini, ndio vitu vile anatakiwa na ule mganga ende navyo kule. Kwa hiyo fayakhudhu minhu alkhuyut, yule mganga anachukua, sio kama anachukua kofia yote, anachukua nyuzi tu zile, hizi nyuzi hizi, wayamfuthu alaiha wayaqid, atakuwa anatabana ile pu pu na anafunga mafundo kule. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Suratul Falaq, wa min sharri naffathati fil uqad, yani kuna maneno yao maalumu, kuna ruqya zile za kishirki ambazo mtu anachukua fundo kwamba nataka huyu iwe hivi. Kwa hiyo kuna maneno anayatamka pale ambayo yale maneno yatamfanya, maana anashiriki hapa na shaitani, kwamba akiyasema yale alafu anaambiwa kile kitu aende antadfina fi makani mahjuri, labda sehemu ambayo haikai watu au kaburini au kwenye sijui nini. Kwa hiyo akienda akifanya vile, hii ni shirki anayoifanya shaitani. Yeye anataka wewe ufanye shirki, umwasi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hapa na yeye anatumia dauru yake, kushafanya vile, huyu ndo anayekwenda ushaitani kwenda kufanya yale mambo. Ataandamwa yule mwanaume, yale yaliyonuilia pale ndio atakayoyafanya. Na shirki ikiwa ni kubwa zaidi, kufuru ikiwa ile nzito, na wao ndio wanakufanya mambo mazito zaidi ya shetani. Kwa hiyo mwanamke yote anayekwenda kwa mganga akafanya mambo haya, ajue huwa anaofanya ni ushirikina, ni uchawi. Ijtanibu sab'a almubiqat. Mtume anatuambia tujiepushe na mambo saba yenye kuangamiza. Miongoni mwa hayo mambo saba ni uchawi. Wewe mwanamke unaswali swala tano, unakwenda kumroga mumeo, unaenda kumfanyia uchawi, unaenda kwa mganga. Swala gani unaziswali hizo? Kwa hiyo yanafanywa haya na dada zetu, shangazi zetu, mashemeji wetu, anafanyiwa uchawi. Au tasnau lahu sihran yudhau fil ma, au anafanyiwa uchawi ule wa kwenda kumwekea mume ndani ya maji. Sasa afadhali huwa kwenda kuzika, huo ni uchawi, hauna afadhali, lakini yani mbaya zaidi huwa kuwekwa kwenye maji. Kuna mambo madudu mengi ambayo wanaume wanawekewa na wake zao. Yaani kwa mwanamume ambaye amefanyiwa limbwata, kafanyiwa sihiri na mumewe na mkewe, ajue kafanyiwa mambo mazito sana. Kuna vitu vya ajabu ambavyo vinafanywa na wanawake. Wa akhbathu hadha sihr wa ashadduhu dararan ma yusama bisihri al-aswad. Kuna sihru al-ahmar, kuna sihru al-aswad, kuna sihru al-abyad. Aya, kuna mavitabu ya shirki ambayo yanauzwa kwenye maduka ya, kuna sihru al-kuhan, kuna sihru Haruta wa Haruta, kuna sihru al-ahmar. Ni vitabu vinauzwa vya shirki na mtunzi ambaye nani huyo At-Tukhi, vitabu vinatoka Misri huko. Kuna Ufaqul Ghazal, kuna watu wanasema vitabu vya uganga, lakini vitabu vya uchawi. Uganga, chukua mti huu, changanya na mti huu, hii ni dawa ya kifafa, mtu akinywa hii kiasi fulani na nini anapona. Lakini uganga wa kwenda kuchukua nguo ikenda ikasomewa ruqya zile za kishirikina, alafu ikenda ikazikwa kaburini au kaburi ya mtoto au mti uliokufa au kisima ambacho ni mambo tumekaa na watu twajua. Sasa hii ya kuwekewa kwenye chakula, hii kuwekwa kwenye maji, wa huwa alladhi Yusnau bin najasat au dami haidhin wa nifas. Ni uchawi ambao ndio maana ukaitwa limbwata kwa Kiswahili, limbwata kweli. Maana yachukuliwa maji yale yakawekwa nini yale maji eh? Maji yawekwa najis, vitu vya najis. Kwa mfano mimi kwa kusoma kile kitabu nimesoma kabisa, mavi ya mbwa, mavi ya mbwa yachukuliwa yale, kuna maneno yameandikwa pale ya kishirikina pale, yanasomewa yale, alafu mtu anatiliwa kwenye chai, anatiliwa kwenye uji, anatiliwa kwenye ugali, mwenyewe unakula ubwabwa ule, unasema ah, mke wangu leo ubwabwa umekolea nazi kweli, na umekolea nazi kweli, maana kuna nazi nyingine imekuja, mavi ya mbwa yapo ndani, pamenuiliwa hapo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mke, Mwenyezi Mungu anasema wa'tazilu au fa'tazilu nisaa fil mahidh, waacheni wanawake wakiwa kwenye hedhi, msiwaingilie. Mambo yote mnaweza mkafanya, romance, mulaaba, nini, kila kitu, lakini msiwaingilie wakiwa katika, kwa sababu lile jambo lina madhara. Kumwingilia mke wakati huo kwenye siku zake kuna madhara. Sasa mtu anachukua damu ile damu anakutilia kwenye chakula, damu inatoa kwenye mchuzi, damu inatoa kwenye juisi, damu inatoa, umetengenezewa juisi ile ya parachichi na nini, umetiliwa vitu kama hivyo, mtu kanuilia mambo yake. Haya ni mambo yanafanywa jamani, kwenye vitabu yameandikwa. Si hayo tu jamani, kina mama, mcheni Mungu, tumieni uchawi wa halali upo. Nyi fuatilieni vipindi vyetu tukupitia Africa TV, kuna sihrul halali tutawaelekeza inshallah. Mtu mwanamke anachukua nyama anaiweka kwenye utupu wake, inakaa kwa muda, nyingine inalala mpaka asubuhi, anakatiwa katiwa mume ile, anachemshiwa mke mume, anakaangiwa, anakula mume, ndio limbwata lenyewe hilo. Si madhara haya? Haya mambo yapo. Mimi mwenyewe binafsi mi nazungumza vitu na hoja. Kuna mkoa fulani siutaji, kuna mama mtu mzima aliniita mimi, ananiambia ustadhi, sikiliza maneno yangu nikwambie, umekuja kwenye mkoa wetu huu mkoa huu na mkoa unaofuata wa pili, hii mikoa miwili, sisi tuna uchawi wetu kina mama. Nakwambia hivi ili ukae na mke wako, usende ukadangadanga huko nje, ukae na mke wako. Katika mkoa wetu huu sisi tuna uchawi wa aina mbili. Huo haukosei huo, mtu lazima ingie, atasahau mke wake, atasahau watoto wake na mpaka wazazi wake. Uchawi gani? Sisi tunachukua kitu chochote kile kinacholiwa, kama ni nyama, kama ni nini. Yule mwanamke aliniambia, ustadhi, nisamee na kutakia kheri wewe na mkeo. Sisi tunachukua vile vitu, uchawi wa huku kwetu, tukaingiza kwenye tupu zetu. Ukiingizwa huko kuna na maneno watu wamefundishwa, wanasema kikitolewa kitu kule, ukija ukiwekewa wewe ukila, umekwisha. Utamsahau mama yako, utamsahau baba yako, utasahau mke wako na familia yako, na hao yapo. Na mwingine ndo tunatia kwenye chakula. Kina mama mtatuua, msitupende kwa aina hiyo. Alafu wewe wanifanya mpaka mama yangu pia, wazazi wangu pia, mpaka na watoto, kila kitu. Wanitakia kheri, wanipende wewe. Subhanallah. Kwa hiyo haya mambo bwana yapo. Nywele, mimi na ushahidi na vitu, mavitabu yapo. Maana tunatakiwa tusome kote kote, tuangalie, usome ubaya ujue. Kuna sahaba mmoja alimuuliza Mtume, yeye alikuwa anauliza shari tu, akaulizwa kwa nini wewe uliza shari? Yeye pata kuijua ili niepuke. Na sisi tunasoma tuyaone, kumbe haya mambo sio haya. Nywele za kaangwa, nywele zile zikakaangwa zile, wala nywele kama mpira hivi, kama mpira vile, zakaangwa zikawa nyeusi hizi, zikayayuka hivi, zikasagwa sagwa zile, zikina maneno zasemewa, wakatiliwa kwenye chakula, wewe umekwisha. Adhkari kwa wingi jamani, maana hatujuani. Tusome sana adhkari, tusome sana nani, lakini hawa wanawake wallahi watatumaliza.
Hawataki kusoma mambo ya halali wakayajua, wakawashika waume zao kwa njia nzuri, wanaenda huko. Na sana hawa ni wale ambao wamebweteka katika kuwahudumia waume zao. Sasa mume hatulii, ataka huduma, hapati huduma. Ndio mtu anapona shortcut, enda kamroge mwenzake. Wewe tubia, usipotubia unaenda kuchomwa. Hii ni shirki, unajidhulumu wewe mwenyewe mamangu. Subhanallah, kwa kweli ni mtihani, mtihani kweli kweli. Kwa hiyo haya ndio mambo wanayofanywa wanaume. Alafu sasa huu uchawi huu limbwata lile, kuna swali linakuja, hali sihru lmahabba atharun aksiya? Yani je, huu uchawi wa mahaba huu limbwata, je una athari za kinyume? Yani baada ya kupendwa mtu ikawa sasa mtu achukia, baada ya kupenda ikawa achukia? Naam, jibu ni naam, ndio. Ahyanan yanqalibu sihru lmahabba ila sihri lbughdh fayakrahu rajul kulla lnisa hatta zawjatahu wa ahyanan yasilu ila talaqiha. Uchawi huu wa mahaba ambao ni limbwata, saa nyingine pia uchawi huenda ukageuka, maana anayesimamia mambo haya ni shetani. Shetani pia hataki watu wawe pamoja namna hii, ndio kazi yake. Kwa hiyo unaweza ukageuka pia ule uchawi aliofanywa mume ukageuka akachukiwa mke, yeye aona amefanya sasa ampende sana, pia wageuka saa nyingine huu akachukiwa huyu mwanamke ambaye amemfanyia uchawi nani, mume wake ampende. Unageuka pia akachukia mume tena, alafu si mke wake tu, akawachukia wanawake wote, miongoni mwa wanawake ni mama yake. Kisa basi mpaka umfanyie mwenzio mambo haya. Ona mtu hataki tena kuoa, wewe mbona uoe? Maana hapa ashamwacha mke, mbona hutaki kuoa? Achana na mimi bwana. Tena ukimwambia habari ya kuoa hataki kabisa. Sihiri aliyofanyiwa na mke wake yule ambaye alimwacha. Fuatilieni vipindi vyetu kupitia Africa TV, kuna mengi mtayapata katika TV yenu hii. Leo tuishie hapa, inshallah tuonane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unipe na njema hali,